Rabek.
Leo linaandika Warioba ataka mambo mane
Na bwana.
Karudi tena.
katiba mpya.
Karudi tena.
Mane.
Karudi tena. Karudi tena.
Mzee Warioba
Babu karudi tena.
Mzee anadai man.
mane.
Babu karudi tena.
Mfupa sokwe huo.
Mzee anadai mane
Man.
Karudi tena babu, karudi tena. Babu huyu halali.
katika katiba.
Babu halali huyo.
Hebu unafikiri
Twende naye babu leo.
Sasa afafanua yanavyotakiwa kuendeleza mjadala hadi mwaka 2025.
mtunze.
Asema viongozi wasiosikiliza wananchi ni hatari. Yaani viongozi wasiosikiliza wananchi ni hatari.
Hebu nataka kalamu nianze kuandika point hizo.
Kalamu unajua hii unajua
Hauna kalamu chumvi hapo?
Huyu mtumia simu hii, simu kubwa hii.
Chumvi sasa bana, hizi suti zako anza kuweka kitu hapa.
bwana itabidi bwana da.
Wewe hii simu kubwa wewe mzee.
Weka kitu hapa.
Wewe mzee hii simu kubwa.
Au hii simu ina notebook, ina sehemu ya notebook.
Ngoja. Ipo, ngoja twende.
Hebu twende pale.
La kwanza ni
Simu kubwa.
Unaona?
Ni
hatari.
Hilo kwanza hebu li note hilo
hatari.
No, no, tulia, naandika hapa.
kwamba asema viongozi wasiosikiliza wananchi ni
Sui, hii hapa.
Ni
Wasiosikiliza.
hatari.
hatari.
Ni hatari.
Hilo andika hilo hatari.
Hatari, ni hatari, ni hatari.
La pili, la tatu.
Na amewaonya wanaotaja serikali za awamu.
La pili,
Na unajua sasa hivi kumekuwa na nini hiyo sana.
awamu.
Oh, awamu ya tatu.
Bwana unajua serikali hii ya awamu ya sita, serikali hii ya awamu ya nini? Serikali hii
Hataki hiyo mkongwe.
Mzee Warioba hataki hiyo. Anasema hiyo.
Serikali hii iliyopo mambo inayofanya yataenda kwenye serikali inayokuja. Kila kitu awamu ya tano, awamu ya sita. Na tatizo lake kama kila kitu unazungumzia serikali iliyopo, madhara yake ikitoka serikali inayokuja ili ipate sifa inaanza kuua yale yaliyopita, na hii haisaidii.
Ondoa awamu.
Na ndio maana
Awamu.
Anasema mzee Warioba.
kwa namna ambayo hiyo nani kumwaga sifa.
La nne, tena la nne. Tusitoke. Tutajadili haya. Mimi naandika si haya jamani.
Tunajadili
Sawa mzee wetu.
Naandika. La tatu.
mambo ya awamu
La tatu.
Mambo ya awamu hiyo.
La andika awamu ni hatari.
Ushaandika. Kumwaga sifa kwenye awamu hii ya 4, ya 6, ya 7, ya 5.
Umeandika
Hatari yake tutaua, yani serikali ijayo itayaua haya ili ipate ujiko.
Haya.
Tunarudi.
Haya.
Ili upate ujiko.
Ujiko.
Na hii imekuwa ujiko kweli, serikali ya awamu hii imefanya hii.
Twende bwana.
Ujiko.
Unamaliza wewe.
Basi.
Tunarudi humo.
Sasa haya, Jaji Warioba anabainisha maeneo makuu manne yanayopaswa kujadiliwa na
Sawa.
Ndio.
kupata mwafaka wa kitaifa kabla ya kwenda kwenye kura ya maoni ya katiba pendekezwa,
Sawa.
Sawa.
ambayo ni suala la maadili pia liweke,
Maadili, maadili, maadili,
Ndio. Madini,
madaraka ya rais,
madaraka ya rais,
madaraka,
swala la uchaguzi
uchaguzi.
uchaguzi,
Hii itakuwa tume huru tu
na mwisho muundo wa muungano.
muundo wa muungano.
Sasa mambo hayo yasipopata mwafaka, anasema itakuwa ni vigumu kwa katiba pendekezwa kuridhiwa na wananchi.
Kwenye mambo haya manne.
Na swala la awamu nimekutajia
Lile awamu kama ni
Awamu tayari.
Awamu anasema ni hatari.
hatari kusema awamu ya tatu, awamu ya kwanza.
Anasema ni hatari wewe.
Lile la kwanza lisema hatari ni nini lile la kwanza lile?
Lile anasema ni viongozi wasiosikiliza wananchi. Umeliandika ile? Ni hatari.
Kutosikiliza wananchi. Kutosikiliza
Wananchi.
Anasema ni hatari.
ndio wananchi.
Na ili kwamba mzee Warioba anasema serikali hii iliyopo inayoyafanya, na ndio tunavyojua, kwa sababu ilivyo serikali ya mzee Nyerere iliyoyafanya ilikuja mpaka 85 pale.
Ndio.
85 ikaingia serikali ya awamu ya pili ya mzee Mwinyi.
Ya Mzee Mwinyi. Ndio.
Haikusema yale ya kule wote ya ovyo au yale sijui nini, ikayaibeba yale.
Ilieleza
Na ilibeba mzigo mkubwa, na unakumbuka kwamba unajua ilibeba mpaka mzigo ule wa swala la vita lile la Kagera, yani maana nchi unajua ilikuwa katika tete yani.
Ishateketea.
Unajua ukiingia vitani, unajua ukirudi unakuwa hoi taabani.
Hoi.
Kwa hiyo kama pambano la Dula Mbabe
Kama pambano la dola. Pambano la dola mbabe.
Hoi.
alivyofia Uingereza, kafia Uingereza hoi.
Hoi.
Unaona? Kwa hiyo ikayabeba yale.
Ndio.
Ikaenda nayo mpaka 95. Mzee Mwinyi naye akamtwisha mzee Mkapa.
Mzee Mkapa.
Kwa hiyo nayo ikaenda ile mpaka 2005 mzigo ukabebwa na JK.
Oh. JK. Ndio.
Naye akagangamana nao mpaka 2015 alipomtwisha mzigo mzee Magufuli.
Ndio. Ndio.
Akachuana nao mzigo. Maana unajua ilibidi afumue mambo ya taya zamani ya watu ambao huko nyuma wakulipa kodi, nani kulikuwa na ukiukwaji wa kodi, ikabidi kwa sababu amekuwepo kwa miaka 20 akapambana we mpaka 2020 ile na moja pale umauti ulipomchukua.
Ndio. Ndio.
Sasa mzee ukimsikiliza mzee Warioba anayotaka kifahamike kila kitu awamu ya 5, awamu ya 6, na tatizo lake kama kila kitu unazungumzia serikali iliyopo, madhara yake ikitoka serikali inayokuja ili ipate sifa sasa inaanza kuua yale yaliyopita, na hii haisaidii. Kuna wakati Mzee Kikwete kuna wakati Mzee Kikwete alisema, aliwahi kunukuliwa kusema yani ukiingia manake uui yale yaliyopita, manake ukiaua yale unasema yale kama hakujafanyika kitu,
Yaani kuupiga mwingi ndio ana mashaka nayo mzee. Tunaanza moja
unaendelea.
Endeleza. Ndio kama unavyoona mabarabara, Mheshimiwa Rais anaendeleza madaraja, sijui bwawa la Nyerere, SGR ndio anapambana vichwa hivyo vimekuja kichwa mkuki na nyingine hizo nyingi zinaendelea.
SGR akaikuta ile twende nayo,
Sio kwamba hiyo inaendelea kuingia.
midege sijui maka unajua ndege tulishatoa oda wakati ule, unajua oda
Sasa tunataka tu cancel.
Na wazo la kununua ndege nyingi zilianza kipindi cha Mzee Magufuli.
Bwana wewe ndio.
Kwa hiyo sasa unagawa vipi?
Mheshimiwa Rais anaziendeleza. Yaani ni mbio za kijiti.
Kurasa za magazeti.